Kuanzishwa kwa kamati za mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWWA katika ngazi ya vijiji kumetajwa kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vitendo vya ukatili miongoni mwa wakazi wa kata ya Usanda katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Hali hiyo imebainishwa na baadhi ya wakazi wa kijiji cha Singita kata ya Usanda, wakiwemo watendaji wa serikali katika mahojiano maalum kati yao na mwandishi wa habari wa Kahama TV Online.
Hali ya ukatili kwa jumla katika kata yangu takriban miaka 3 sasa imepungua sana, kwa sababu tuna kamati yetu inaitwa MTAKUWWA, kamati ya kupinga ukatili wa kina mama na watoto MTAKUWWA. Kwa hiyo wananchi wameshaelimishwa na ni ajenda ya kudumu kwenye kila kikao cha kisheria, iwe serikali ya kijiji, iwe halmashauri ya kijiji, iwe kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa tukilisema kwenye kila kikao, hata vipigo kwa kina mama vimepungua sana, na ikitokea huyo mwanaume pia amepiga mke wake, mpaka jamii inamshangaa.
Hali ya ukatili kwa sasa imepungua kwa kiasi fulani tukilinganisha na hapo mwanzo kabla hatujakuwa na mashirika mengi yaliyokuwa yakitoa hizi elimu za ukatili, lakini pia kabla tulikuwa hatujaunda hizi kamati za MTAKUWWA, masuala ya ukatili yalikuwa mengi mno. Lakini toka elimu, mashirika mbalimbali yalivyokuja kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ukatili, ukatili umepungua. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa jinsi gani hapo elimu ya masuala ya ukatili imewafikia watu kisawasawa. Masuala mengine ya ukatili ambayo yamepungua ni swala zima la vipigo. Yaani zamani hapa ofisini kupokea kesi za vipigo 2-3 kwa siku ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini sasa hivi tunaweza tukamaliza siku hadi wiki hatujapata kesi za ukatili. Na kubwa zaidi hizi kamati za MTAKUWWA zimetusaidia kwa sana. Kwa sababu hizi kamati za MTAKUWWA wajumbe wake wamelenga karibu kila sehemu, ndio maana utakuta kuna mzee maarufu, kuna wanawake kutoka kwenye vikundi vya wanawake, kuna watoto. Kwa hiyo unakuta zimelenga karibu kila sehemu.
Kwa jina naitwa Jeremia Charles Shija, ni mkazi wa kijiji cha Singita Usanda. Kwanza tunapenda kuishukuru serikali yetu kwa kutambua ukatili wa kijinsia, kwa sababu imeweza kuchukua kasi sana na sasa hivi, kwa sababu kina mama wanapewa kipaumbele sana na serikali. Lakini ningependa zaidi kuiomba serikali yangu iweze kutupatia elimu ya kutosha na kutembelea vijijini ili waweze watu kupata elimu ya kutosha kutokana na ukatili wa kijinsia.
Nashukuru serikali imesaidia kupitia mpango wa MTAKUWWA. Vitendo vya ukatili vyote, ukatili wa kijinsia siku hizi havionekani tena, tofauti na mwanzo vile vitendo vilikuwa vinaonekana mara kwa mara, lakini sasa serikali imesaidia kwa mabinti na wanawake, hivyo vitendo havipo.
Mbinu ambazo zimetumika ni kushirikisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na serikali kwa ujumla kuweza kuundwa kamati za MTAKUWWA kwa kila kijiji na kata. Jamii imekuwa na uelewa mkubwa kuhusiana na uripoti wa matukio ya masuala ya ukatili na vitendo vya ukatili kwa ujumla.
Wakazi hao wamesema elimu inayotolewa kwa jamii na wajumbe wa kamati za MTAKUWWA imesaidia pia kupunguza kwa kiasi kikubwa matukio ya mimba kwa wanafunzi, utoro, ikiwemo ndoa katika umri mdogo.
Ni kweli hapo awali katika kata ya Usanda kulikuwa na changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia. Tukizungumzia hasa katika sekta ya elimu ambako ndio waathirika wakubwa, kulikuwa na mimba za utotoni hasa kwa shule za sekondari na shule za msingi. Aidha pia kulikuwa na utoro mwingi sana wa rejareja na utoro wa kudumu kwa sababu ya ukatili ulioanzia katika ngazi za kifamilia. Lakini kimsingi kutokana na jitihada mbalimbali zilizofanyika mpaka sasa hivi hali iliyopo Usanda sasa hivi ni shwari, mimba zimepungua, utoro haupo, imebaki hali ya kawaida kabisa ambayo pale zamani ilikuwa inatishia maisha, lakini kwa sasa hivi tuko vizuri.
Kwa kulingana na uelimishaji wa mashirika jinsi yanavyokuja na kutoa elimu, mimba za utotoni za mashuleni zimeshapungua.
Swala la mimba mashuleni limepungua kwa kiasi kikubwa mno. Zamani kwa mwaka tulikuwa tunapata hata mimba 18. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu mimba tunapata 3, 4 kwa mwaka. Lakini pia tukija kwa upande wa ndoa, sasa hivi ndoa za kabisa hatuna. Ndoa za chini ya umri wa miaka 18 hizo hatuna kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa jinsi gani hapo elimu ya masuala ya ukatili imewafikia watu kisawasawa.
Kuhusu matukio ya mauaji ya kikatili dhidi ya wanawake, vitendo vya chagulaga vilivyokuwa vikitokea kwenye kata hiyo, wananchi hao wamesema kwa sasa havitokei tena, huku afisa elimu akiwasisitiza wazazi na walezi kusimamia kikamilifu swala la elimu kwa watoto wao.
Kwa kweli Kipindi cha sasa mambo ya chagulaga, ndoa za utotoni zimekwisha au zimepungua kiasi kikubwa sana. Wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba tuhakikishe tunatunza kumbukumbu za elimu tunayopewa na usimamizi wa sheria tunaosimamiwa na serikali, ili matukio haya tena yasijirudie kwetu, na hasa kila Mtanzania sasa ashughulike na shughuli zake za uchumi ili asipate muda wa mambo mengine ambayo hayataleta kusababisha mimba za utotoni, kufikiria kukata mapanga kina mama, iwe ndio mwisho kabisa.
Swala la elimu ni swala la msingi sana na ndio kipaumbele kikubwa sana katika maendeleo ya jamii. Sasa kutokana na mwamko ambao tumeupata kwa hizi siku mbili tatu, miaka hii ya karibuni, hali imebadilika. Tuwaachie watoto wapate elimu, tusimamie watoto wetu wapate elimu, swala ambalo ni la msingi kwa kila mwanajamii. Mabadiliko ya kielimu huja endapo jamii itakuwa imebadilika. Sasa kwa kata ya Usanda ambayo sasa hivi hali yake ni njema, tutaiona hata hali halisi hata ya ufaulu katika madarasa ya mitihani. Usanda sasa hivi inafanya vizuri sana. Kwa hali ambayo iliyopo sasa hivi na mapambano ambayo tulikuwa tumeyafanya kama uongozi, natoa wito kwa jamii nzima tuendelee na msingi huo huo, tuinue kiwango cha elimu katika kata yetu.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.